Yes, hitmaker wa singo ya Mungu Anakuona, Nay wa Mitego, ni aje mzee?
Haiwi kitu mwanangu.
Shwari.
Kama kaa.
Ulitegemea kama ngoma itakuwa kubwa kiasi kile na matarajio yako yalikuwaje?
Sikutegemea kwamba itakuwa kubwa kama ilivyo. Nilikuwa najua ni ngoma fulani hivi ikipata airtime na kiipush itafanya vizuri, lakini sio kwa kiwango ambacho imefikia. Yeah.
Au ni upepo nao umepita nao, upepo kisulisuli hapa?
No. Mimi nadhani kwa mwaka jana, sitaki kuzungumzia mwaka huu kwa sababu bado sina ngoma yoyote. Kwa mwaka jana nilifanya kazi kwa bidii sana. Nimefanya hit song 4 kubwa. Yaani ngoma 4 mimi nimeingiza kwenye top 20 ya media karibu zote East Africa namba 1. Umeelewa? So ulikuwa ni wakati mzuri sana kwangu kwa mwaka jana. Kwa kila ngoma ambayo ilikuwa ikienda na nikiipa time inafanya vizuri. Alisema ilikaa namba 1, Sijalewa namba 1, Mbele kwa Mbele namba 1, Mungu Anakuona namba 1. So ulikuwa sio pepo kisulisuli, ilikuwa noma kabisa.
Hongera sana kwa hilo.
Shukran, shukran.
Tutaipa muda kidogo, Mungu akiona iendelee ku trend, maana hadi kwenye top 20 ya East Africa Radio iko namba 1 pia, au utalipua tena bomu lingine?
For this time ndio maana siku kama ya jana nimemrelease msanii wangu Mtafya rasmi kabisa wimbo wake audio pamoja na video. Sasa ni time ya wasanii kutoka Free Nation. Mimi Mungu Anakuona bado inafanya vizuri sana. Iko namba 1 karibu media zote ambazo zinasupport muziki. Umeelewa? Sina haja saizi ya kuanza kutoa nyimbo, lakini nimeona hii time ni time nzuri ya wasanii wa Free Nation kwenda. Ni muda wa Mtafya, ni muda wa nini, ni muda wa Best Nasso.
Nay wa Mitego ni mtu ambaye yuko straight, hapindipindi maneno kwenye ngoma zake na utamaduni pia kuachana sana watu kama hawaendi sawa. Uogopi kuvunja urafiki na watu ambao unawadis kwenye hizo ngoma?
Urafiki wangu mimi na wewe ukivunjika kwa sababu ya kukwambia ukweli, wewe hustahili kuwa rafiki yangu. So hapo moja kwa moja najua kwamba wewe sio rafiki sahihi, kwa sababu urafiki wetu umevunjika kwa sababu mimi nimekwambia ukweli. So ni bora ukaenda.
Kwa hiyo huhofii?
Au sihofii. Na maybe napenda hilo kwa sababu mimi napenda mtu ambaye yuko real kama ambavyo mimi niko real. Umeelewa? Nikikwambia ukweli ukimind, wewe sio mshikaji. Haupo sawa. Mtu yote anayechukia ukweli, ambaye anakataa ukweli, sio mtu ambaye anastahili kuendelea kuwepo kwenye himaya yako, kwa sababu hata unaweza ukakosea asikwambie. Akwambia fresh mwanangu. Yeah.
Kama wasanii wangapi ushapoteza ambao kwa washikaji zako ukawapa kubwa kwenye ngoma, sasa hivi hamna salamu, no messages, no call?
Wengi wengi, lakini bahati nzuri baada ya kufanya zile ngoma za mwanzo wengi watu walikuwa wananimind, inafika time tunakuwa tuzungumzi. Baada ya kujua mimi nafanya muziki wa design gani, afu still niko fair, mimi huwa nazungumza afu sina tatizo na mtu. Umeelewa? Wengi nowadays tunaongea. Umeelewa? Kuna mtu kama Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz tunaongea. Shetta mshikaji wangu. Umeelewa? Mpaka leo kitoaga ngoma yani wow, hivyo. So kuna wengine walikuwa na mind kweli. Mpaka leo labda sitaki kusema ni wakina nani, hatuzungumzi. Tukutane na kwaje shwari shwari, ijapokuwa sina washikaji sana wasanii wenzangu. Yaani mimi sina ushikaji na wasanii, washikaji zangu mimi watu wa kawaida mtaani huko.
Nay wa Mitego ni mtu ambaye hana dini. Nay wa Mitego haamini katika dini wala kabila. Kwa nini?
Dini inakupeleka wapi? Ha? Kuna sehemu imeandikwa dini itakupeleka mbinguni.
Kwenye vitabu tunaaminishwa hivyo.
Una uhakika?
I'm sure.
Sasa tuamini dini gani? Ya Kikristo, ya Kiislamu?
Kama wewe Mkristo unaamini katika upande wako na Muislamu pia anaamini katika.
Sasa ipi ni sahihi?
Ni wewe sasa.
Mimi naamini katika Mwenyezi Mungu ninayemwamini. Dini hazinipeleki popote. Hata vitabu vyenyewe vya dini vimeandika hivyo kwamba wewe dini haitokupeleka mbinguni. Ufanye uduanzi wako alafu sema ndio sagodi atakwambia fresh kwa sababu wewe Mkristo au Muislamu utaenda peponi. Haipo hiyo. Matendo yako, unaamini katika unachokiamini, inatosha.
So unaishi vipi au imani yako iko wapi sasa kwenye maisha yako kila siku?
Mimi imani yangu ya tofauti sana. Hata nikikwambia unaweza usinielewe au nitaendelea kuvuruga watu huko, wala haina haja.
Iko wapi imani yako? Kama dini hauamini na kabili pia hauna.
Mimi katika ninachokiamini, na ndio maana nipo mpaka leo. Mtu au Mungu ninayemwamini mimi ananipa ninachostahili, ananipa ninachokitaka, tena kwa wakati.
Hujawahi kuona kama kuna kitu kinakuathiri, let's say unavyosema mimi sina dini, sina kabila, nipo kama Nay wa Mitego?
No, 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 no. Mimi niko hivyo tangu nikiwa dogo, kabla sijaanza kujitambua kwa nini siamini katika hivi vitu. Mimi mamangu alikuwa ananipiga sana kwa sababu nilikuwa sipendi kwenda kanisani.
Umeelewa? So tangu huko nadhani nilianzia huko chini mpaka leo naishi fresh. Umeelewa? Lakini na watoto wangu nawaambia angalieni pale palipokuwa sahihi fresh, kila mtu na imani yake.
Okay.
Yeah.
Wewe Nay, ukifa unataka tukuzikaje?
Mimi utajua, yani ikishatokea hivyo utajua tu, yani vitu vitakuwa wazi.
Tupa mtihani kidogo eh.
Utaona nitazikwaje.
Nataka uongee mbele ya kamera.
No, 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 no. Hivyo ni nimekwambia hivi, kipo ninachokiamini. Umenielewa? Wewe kipo ambacho unakiamini. Wewe kipo ambacho unakiamini. Siku ikiondoka ndivyo itakavyokuwa.
Tufanyie ibada gani ya?
Haikuhusu hiyo.
Ya kidini, ya kimila, ya kinini.
Sema hivi, hakuna ambaye anajua mimi naamini katika nini. Umenielewa? Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akipindua vitu vyake, tutajua nani anaenda wapi.
Sawa. Nay wa Mitego, kwenye chumba kuna nini? Kuna Shamsa Ford. Uchague mwanamke mmoja wa wife material wako ni nani?
Bro, mkorofi wewe.
Eh?
Watu ondokeni.
Tumalize kwa hili. Tumalize kwa hili. Kwenye chumba kimoja kuna nini? Kuna Shamsa Ford, mmoja wa wife material wako.
Watu ondokeni.
Eh? Tumalize kwa hili.
Wife material yule pale mpe.
Tumalize kwa hili kidogo. Tumalize kwa hili Mnyamwezi.
Muda umeenda sana mwanangu. Unajua saa 5 na